Mume wangu alienda Kigoma, amemaliza mwezi, na siku ya kwenda kuniaga nimemwona tu asubuhi yeye anaondoka, kakusanya nguo zake, kachukua na viatu vyake na hela zake. Huyo hajaniachia hata shilingi 10 ya kusema watoto hawa hapa, huyu mama na watoto watakula, hamna. Na mimi sikumuuliza, nikakaa zangu kimya. Alichoniambia baadaye. Kamwambia haya. Shemeji yangu akaniambia, shemeji, bana kaka ameenda Kigoma. Nikamwambia anaenda Kigoma, hajaniachia hata hela ya kula ya watoto jamani. Wakati anaona biashara yenyewe nikifanya mboga haziendi, siuzi narudisha, na niona kweli ameenda. Kwa kweli nililia pale. Nilivyolia shemeji yangu akaniambia usilie shemeji yangu, endelea kumuomba Mungu. Nilitoka pale nikaenda kanisani. Nililia kanisani, nikalia kanisani, wakaniambia usilie mama Shani. Nikawaita, usilie, muombe Mungu. Sasa ndo ambaye ni jana nikaona huyu hapa mke mwenza analetwa na mume wangu. Na mimi kule nyumbani walishanipa taarifa, bwana mume wako ameoa mke mwingine, amemtoa kijijini kwenu. Unaona? Namshukuru Mungu kama ameamua kufanya hivyo basi mimi nitakaa nitulie pale nyumbani nimsubirie yeye ataamua nini. Basi nimetulia zangu, wamekuja bibi wao wakanikuta pale kwa mke wa Salehe. Nilivyowaona mimi nikaenda nyumbani. Nikafika pale nikawasalimia, wameshapeka mabegi ndani. Nikawasalimia. Umeona, kama amekuja na unga na dagaa, mchele. Mimi nikaingia pale kwanza, cha kwanza tu nikampa maji huyu, akaenda kuoga na bi mdogo, wakaenda na huyu hapa.
Na ukawawekea maji?
Nikawekea mimi maji, wakaenda kuoga.
Aha. Mhm.
Nimeivisha chakula, tumekula. Mimi bila kinyongo na nilikuwa siumii roho yangu. Yaani nilikuwa sina hata mawazo yote.
Sasa hata ukumuuliza mumeo huyu nani?
Basi mimi sikumuuliza naye hakuniambia. Unaona, mimi nilikuwa nimeshajua na sikuwa na ile akili ya kumuuliza tena eti ni nani kwa kweli.
Mm.
Basi ndio hivyo, huyu ilivyofika nani pale sasa, nasikia sio alikuwa anaongea nini, mimi siwezi kujua, labda yeye atawaambia. Ule usiku sasa ndio huyu akakataa kwenda kulala chumbani kwangu. Huyu baba itaka tulale kitanda kimoja wote, huyu na mimi na yeye.
Wote watatu.
Huyu bibi yeye akakataa, akasema mimi silali huku. Kwa nini mimi ulinidanganya kwamba wewe huna mke, huna watoto? Unaona? Mimi nikawa namsisi huyu dada, namwambia basi nenda ulale tu. Sasa tafanya nini? Imeshatokea hivyo, kalale. Sina kinyongo dada. Yaani na maka mdogo wangu tuliozaliwa tumbo moja kwa kweli. Nikamwambia huyu mume wangu, mbembeleze mwenzio. Kaenda kabembeleza we, bibi huyu akakataa. Akasema mimi siji bwana, siji. Niache nilale huku huku kwa Shani. Basi akalala na mtoto wangu ule wa kwanza yani.
Mm.
Basi mimi kaa na mume wangu ndani mle.
Wewe ukalala na mumeo.
Basi asubuhi kumekucha, tukaenda kuchota maji na huyu hapa na huyu dada.
Na nani? Huyo mke mdogo.
Tukachota maji vizuri tu. Unaona. Huyu akawa anamuongelesha, huyu naye haongei, ana hasira. Basi najitahidi kumwambia basi acha hasira ndugu yangu, usiwe na hasira hivyo. Basi imefika ile jioni, mimi kaa natoka pale niende kusuka sasa. Kusuka. Huyu naye akanifuata, mimi uniache, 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 tunaenda wote.
Anataka mwende wote.
Twende wote. Nikamwambia ndugu yangu, tutaenda wapi na wewe wapi wakati wewe umeletwa na mume wako? Kaa na mume wako. Atajua mimi nakufundisha tabia. Kaa na mume wako. Huyu dada akakataa. Sitaki, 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 sitaki. Basi mimi nikamwambia mume wangu, mke wako ananifuata. Baadaye nisije nikarudi ukaniambia kwamba mimi nimemfundisha tabia.
Nimemfundisha
Kama namshika mkono mshike, mrudi nyumbani. Kamwacha. Sasa nafika pale hapo kwenye kona kwa Mama Junior, huyu akanikimbilia.
mnaendelea.
Mama Shani unaenda wapi? Mume wangu sasa anatukimbilia. Mnaenda wapi? Mke wangu, mnaenda wapi? Nikamwambia niache. Pale nimeshikwa na kisirani kwa kweli. Nikaanza kulia, nikamwambia naomba uniache. Naomba uniache mimi niende. Oh, mke wangu nisamehe basi nisamehe. Nikamwambia wewe ni mnafiki kwangu. Niache, niache kabisa, niache, niache.
Lakini kweli ulikuwa huendi kusuka.
Mimi kwa naenda kusuka. Kuwa huyu tena akawa analia. Ndio kunileta hapa.
Mke mdogo tena
Ehe, analia na yeye.
Ndio maana nikawaambia wazazi, mama niko naolewa. Akasema haya, nenda fike salama mwanangu. Nilipofika huku jana, Nikamkuta nani huyu bi mkubwa na mtoto wa kwanza tunalingana.
Usilie sasa, unalia nini jamani?
Usilie, umeshafika kwenye sheria, wewe ongea tu kama kawaida, msaada upo.
Usilie. Maskini hata hajategemea. Unajua hajategemea kuja kukuta huku kumbe kuna familia nyingine.
Ilipofika kama usiku kama jana, akaniambia hivi eti tulale pamoja, na mimi nikakataa.
Ukakataa.
Nikasema hivi, mimi siwezi nikalala, ulinidanganya wewe tuna mke, hauna mke. Na wakati una mke na tena na watoto. Nikamwambia una watoto wangapi? Akasema mimi sikukwambia hivyo. Mimi sikukwambia, unisamehe. Nikasema mimi siwezi, nataka niende nyumbani. Akasema hivi, hamna, tulia tutayamaliza. Nikasema siendi. Mimi natoka.
Wewe ushawahi kufika Dar es Salaam?
Mimi sijafika.
Ndio mara ya kwanza.
Mimi nilikuwa naenda Lagala na Kalia
Ni wapi huko? Kigoma huko? Kwa hiyo
pamoja na Ikola mwambao wa ziwa Kigoma.
Wapi? Dar es Salaam kuja kufika kwa sababu unapasikia tu.
Nilikuwa napasikia tu, nilikuwa sijapajua.
Lakini ulipofika dada tu amekupokea tu vizuri.
Alinipokea vizuri.
Hata ulipofika tu ukamkuta huyu bi mkubwa, ukuhofu kwamba huyu mkeo au
Mimi alitupa maji tukaoga.
ukajua ni
Nikamwambia hivi, kwa nini mbona unidanganya eti hauna watoto tena na mke huna? Sasa huyu naye imekuwaje? Usifikirie hivyo.
Na hujawahi kuolewa.
Hamna.
Ndio kwanza yeye mume wako kwanza.
Tulijulishana pale usiku, ndio maana tukakuta ni ukoo mmoja. Mimi nilikuwa simjui.
Ulikuwa mjui.
Akaniambia wewe ni nani? Unatoka kwa nani? Nikamwambia nitakwambia kesho. Ndio maana leo nikamwambia. Akasema hivi. Akanipeleka taratibu, akaniambia unajua kwa nani? Nikasema napajua vizuri. Akaniambia unajua tena kwa nani? Napajua vizuri. Sasa wewe ni mjukuu wa nani? Nikamwambia hivi, ni mjukuu wa Bunela. Akasema ah, sasa mbona tuna undugu? Ndio ikawa hivyo.
Kwa hiyo kwani mmetoka kijiji kimoja?
Kijiji kimoja.
Kwa hiyo sasa utabaki uendelee kukaa na dada yako na mumeo au
Hamna, mimi nataka kuondoka.
unataka kuondoka? Umekuja na treni au na basi?
Nikuja na tuleni.
Kwani lakini umewafanyia hivyo wenzako namna hiyo? Unaleta mke, ukileta kama hivi mke mwingine unamweka kwingine mpaka uongee na mkeo. Kwa nini sasa umemdanganya huyu dada wa watu kwamba hujaoa?
Kwa kweli ndani ya kuongea hauwezi kuongea yote ambayo yako sawa, na kwa sababu kama mapenzi kama umependa hauwezi ukapenda eti ukaongea yote ya ukweli.
Kwa sababu ulimpenda ukaamua mdanganye.
Mimi naondoka. Na bado nimwambia nipe namba nipeleke kwa yule binti, alikataa.
Namba ya nini?
Namba ya simu nituongee na mama, amekataa.
Ah, anao namba mamako.
Amekataa kuongea na yule, asiongee na mama.
Wewe namba mamako unao kichwani? Unayo namba mamako?
Sina, nishasahau.
Ah, hauna simu?
Ninayo.
Au hakuwa umemsave?
Iko humo.
Ah.
Namba niweka kwa huyo. Mimi nataka nirudi. Sio yeye, labda ni mapepo tu.
Haumpendi tena.
Naondoka. Hata mama amesema nipe nauli niende.
Kwani Waislamu wa Kristo?
Mimi nilikuwa mimi Mkristo. Jamani alikuwa
Wewe Muislamu.
Mimi Mkristo aliniambia eti yeye ni Mwanglikana.
Mkristo.
Mimi nilikuwa mwimbaji wa Anglikana kwa sauti ya pili.
Usilie bwana.
Sasa wanaume hao wanasema Wakristo wakati mwanaume Muislamu.
Eh?
Mwanaume watu wote wanajua huku Muislamu.
Tulikuwa tunasali naye pale kwa Tibu.
Alafu mganga wetu.
Mganga kienyeji?
Tulikuwa tuna
Mimi nimekuja pale nikakuta kile kinyumba cha vile sijakiona mimi. Kapo kama jani kale wanafanya nini mganga kama kale nini nimekikuta pale.
Ah, umekikuta hapo nyumbani? Yeye alikwambia kama yeye mganga.
Hakuniambia. Yeye aliniambia tu anasali. Na yeye tena na eti anasali Anglikana.
Wakati mwenyewe unaimba kwaya sauti ya pili. Usilie. Anaitwa Nadia? Jamani, cha jina lake zuri. Alafu huyu anaonekana alishampenda huyu jamaa. Ndio maana analia. Yaani tayari huyu ana mapenzi na huyu. Umeongea na mama yake msichana?
Mama yake nimewambiaje? Dada huyu baba mlivyomuozesha aliwaambia kwamba huko ana mke, akasema sisi huko hajatuambia chochote. Nikamwambia kama amewaambia kwamba ana watoto, akasema ni sisi hatujui chochote kuhusu huyo baba. Nikamwambia sasa nyinyi mnatakaje?
Mtoto wenu abaki na huyu baba au baba apande naye basi awaletee mtoto wenu?
Amrudi.
Akasema mimi sitaki kumuona huyu mvulana, yani nataka kumuona huyu baba, namtaka mwanae ampeleke kule. Sasa hapa kilichokuwepo ni kwamba huyu kaka ampe na huyu msichana arudi kwao, kwa sababu huyu msichana mama yake anamtaka aende kule. Mama yake sijui ni nani.
Mimi sijampenda.
Kabla hujajua lakini ulikuwa unampenda.
Lakini simpendi.
Sasa hivi.
Sasa wamchukie, sio mpende.
Alimpenda kwa sababu alikuwa anaelewa yuko peke
Umeshampenda.
Yupo mwenyewe.
yake, hana mke mwenzie. Kwa hiyo anasema alipofika huko, alipomkuta ana mke, hampendi.
Alafu pia ni dini moja na Muislamu.
Na mwaka huu tulikuwa tunataka tuende kwenye makambi. Na tarehe 19 nilikuwa nataka niwe, kuna mtu alikuwa anataka afunge ndoa Kasulu. Nilikuwa nataka
Jamaa za mwana
Tulie.
Usilie, utaumia sana.
kubwa.
Jamani, inauma.
Mungu jamani.
kuna mtu alikuwa anataka nimuwe shahidi.
Kwa sababu ulijua uko peke yako, unakuja unakuta.
Tulikuwa sijui tumetoka tarehe ngapi kuandikisha ndoa. Nilikuwa nimemsindikiza.
Kwa hiyo alikuwa msimamizi.
Ah, yani usaidiweje sijaelewa. Ulikuwa unataka msaada gani?
Si ananisaidia yeye mwenyewe, aliniacha kunichanganya hapo.
Fimbo hizo. Kwa hiyo na mimi nimesema hivi, na mimi nimechoka, nimevumilia mengi, nimechoka.
Kwa naona unaondoka.
Na mimi nataka niondoke, lakini na mimi ninapotoka pale anihesabie tumekaa miaka mingapi? Miaka 12. Mimi nilikuwa nampenda mume wangu, nampenda mpaka leo. Sema na watoto wanne, nimezaa naye watoto 6, wawili marehemu, wanne wapo hai.
Na una watoto wangapi mashani? Na kweli unampenda.
Mimi nampenda mume wangu, nasema kwanza namwambia, nilikuwa namwambia mume wangu mimi nayo nifanyia hivi sipendi. Nasoma la kwanza kuniacha hapo anaondoka. Sengea anaondoka nalala huko sijui anapo
Anampenda?
Ana fimbo huyu dada anavilia damu, akikufunulia mapaja utaogopa. Kumpenda anampenda. Maana tunashika mwanaume tunapeleka polisi, anaenda anamtoa.
Dada huku kuna wanaume hao.
Ukisema utaki ni makosa. Ina maana unatuona sisi hatuna akili. Sheria ni hivi babashani. Kule kwetu mimi ni Muha wa Kigoma. Kwanza unasikia dada?
Eh.
Mimi ni Muha wa Kigoma, ninaelewa sheria. Akikwambia mambo ya mama yake na huyu dada, nitabisha kwa sababu hii huwa kwetu kule.
Mo.
Nataka nimuulize swali, ulitoa shilingi ngapi kwa kupewa huyu dada? Umetoa shilingi ngapi? Mimi sheria ninazijua dada, kuna hela imetoka. Kuna hela wa mama yako amepewa.
Alitoa hela ndogo tu 30,000.
Za nini?
Za nini? Za kununua nani kama vile kisasuro, mwingine suti, mwingine wa Kisii.
Sasa nataka sasa,
Nikamwambia hivi, hela mbona haitoshi? Akasema hivi, hela mimi hela sina, nitatuma. Nikamwambia hivi, ingetakiwa bibi mzaa mama nimpe kama 1500 au 2500, na babu wa nani mzaa mama nimpe 2500, wote bado wapo.
ina maana inaonyesha kwamba wewe na huyu pamoja na kwamba mmekuja naye, huyu alisema hicho Kiswahili alichokisema ni kizuri, ndio maana mimi nikakwambia mimi najua sheria ya kule. Ina maana kwamba huyu alikabidhiwa kweli huyu binti na mama yake, ila kwa sababu ya nguvu ya kusema kwamba yeye hajawahi kuoa. Unaona? Kule kwetu kama una mke huwezi ukachukua binti, utamchukuaje kwanza?
Hawezi kaolewa.
Kwanza hiyo hela yako hawawezi kuipokea kwa sababu sheria ambayo ipo. Ndio maana unaona naogopa kuleta simu tumuulize huyo dada, huyo mama yake na huyo. Sasa wewe unaambiwa kwamba msaada wako wa mwisho wa hapa ni uamuzi utakaotoka hapa kumnusuru yupi huyo, aidha huyo atuthibitishie tu kwamba bwana, mimi mume wangu ninampenda, basi nadhani mtihani ni huo.
Mimi simtaki.
Wewe mtaki.
Hamna mimi. Hamna mimi. Hamna.
ndani mle. Basi asubuhi kumekucha, tukaenda kuchota maji na huyu hapa na huyu dada.
Na nani? Huyo mke mdogo.
Tukachota maji vizuri tu. Anaona huyu akawa anamuongelesha, huyu naye haongei, ana hasira. Basi najitahidi kumwambia basi acha hasira ndugu yangu, usiwe na hasira hivyo. Basi imefika ile jioni, mimi kaa natoka pale niende kusuka sasa. Kusuka. Huyu naye akanifuata, mimi uniache, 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 tunaenda wote.
Anataka mwende wote.
Twende wote. Nikamwambia ndugu yangu, tutaenda wapi na wewe wapi wakati wewe umeletwa na mume wako? Kaa na mume wako. Atajua mimi nakufundisha tabia. Kaa na mume wako. Huyu dada kakata. Sitaki, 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 sitaki.
Basi mimi nikamwambia mume wangu, mke wako ananifuata. Baadaye nisije nikarudi ukaniambia kwamba mimi nimemfundisha tabia.
Nimemfundisha
Kama namshika mkono mshike, mrudi nyumbani. Kamwacha. Sasa nafika pale hapo kwenye kona kwa Mama Junior, huyu akanikimbilia.
mnaendelea.
Mama Shani, unaenda wapi? Mume wangu sasa anatukimbilia. Mnaenda wapi? Mke wangu, mnaenda wapi? Nikamwambia niache. Pale nimeshikwa na kisirani kwa kweli. Nikaanza kulia, nikamwambia naomba uniache. Naomba uniache mimi niende. Oh, mke wangu nisamehe basi, nisamehe. Nikamwambia wewe ni mnafiki kwangu, niache. Niache kabisa, niache, niache.
Lakini kweli ulikuwa huendi kusuka.
Mimi kwa naenda kusuka. Kuwa huyu tena akawa analia. Ndio kunileta hapa.
Mke mdogo tena
Ehe, analia na yeye.
Ndio maana nikamwambia wazazi, mama niko naolewa. Akasema haya, nenda fike salama mwanangu. Nilipofika huku jana
Nikapeka mabegi ndani. Nikawasalimia. Umeona? Kama amekuja na unga, na dagaa, mchele. Mimi nikaingia pale kwanza. Cha kwanza tu nikampa maji huyu, akaenda kuoga na bi mdogo, wakaenda na huyu hapa.
na ukawawekea maji.
Nikawekea mimi maji, wakaenda kuoga. Nimeivisha chakula, tumekula. Mimi bila kinyongo, na nilikuwa siumii roho yangu. Yaani nilikuwa sina hata mawazo yote.
Sasa hata ukumuuliza mumeo huyu nani?
Basi mimi sikumuuliza naye hakuniambia. Unaona, mimi nilikuwa nimeshajua na sikuwa na ile akili ya kumuuliza tena eti ni nani kwa kweli. Basi ndio hivyo, huyu ilivyofika nani pale sasa, nasikia sio alikuwa anaongea nini, mimi siwezi kujua, labda yeye atawaambia. Ule usiku sasa ndio huyu akakataa kwenda kulala chumbani kwangu. Huyu baba itaka tulale kitanda kimoja wote, huyu na mimi na yeye.
Wote watatu.
Huyu bibi yeye akakataa, akasema mimi silali huko. Kwa nini mimi ulinidanganya kwamba wewe huna mke, huna watoto? Unaona? Mimi nikawa namsisi huyu dada, namwambia basi nenda tulale tu. Sasa tafanya nini? Imeshatokea hivyo, kalale. Sina kinyongo dada. Yaani na maka mdogo wangu tuliozaliwa tumbo moja kwa kweli. Nikamwambia huyu mume wangu, mbembeleze mwenzio. Kaenda kabembeleza we, bibi huyu akakataa. Akasema mimi siji bwana, siji. Niache nilale huku huku kwa Shani. Basi akalala na mtoto wangu ule wa kwanza yani. Basi wewe mimi kaa na mume wangu.
Wewe ukalala na mumeo.
Mume wangu alienda Kigoma, amemaliza mwezi. Na siku ya kwenda kuniaga, nimemwona tu asubuhi yeye anaondoka. Kakusanya nguo zake, kachukua na viatu vyake na hela zake. Huyo hajaniachia hata shilingi 10 ya kusema watoto hawa hapa, huyu mama na watoto watakula, hamna. Na mimi sikumuuliza, nikakaa zangu kimya. Alichoniambia baadaye. Nikamwambia haya. Shemeji yangu akaniambia, shemeji, bana kaka ameenda Kigoma. Nikamwambia anaenda Kigoma, hajaniachia hata hela ya kula ya watoto jamani. Wakati anaona biashara yenyewe nikifanya mboga haziendi, siuzi narudisha, na niona kweli ameenda. Kwa kweli nililia pale. Nilivyolia shemeji yangu akaniambia usilie shemeji yangu, endelea kumuomba Mungu. Nilitoka pale nikaenda kanisani. Nililia kanisani, nikalia kanisani, wakaniambia usilie mama Shani. Nikawaita, usilie, muombe Mungu. Sasa ndo ambaye ni jana nikaona huyu hapa mke mwenza analetwa na mume wangu. Na mimi kule nyumbani walishanipa taarifa, bwana mume wako ameoa mke mwingine, amemtoa kijijini kwenu. Unaona? Namshukuru Mungu kama ameamua kufanya hivyo basi mimi nitakaa nitulie pale nyumbani nimsubirie yeye ataamua nini. Basi nimetulia zangu, wamekuja bibi wao wakanikuta pale kwa mke wa Salehe. Nilivyowaona mimi nikaenda nyumbani. Nikafika pale nikawasalimia,
nikamkuta nani huyu bi mkubwa na mtoto wa kwanza tunalingana.
Usilie sasa, unalia nini jamani?
Usilie, umeshafika kwenye sheria, wewe ongea tu kama kawaida, msaada upo.
Usilie. Maskini hata hajategemea. Unajua hajategemea kuja kukuta huku kumbe kuna familia nyingine.
Ilipofika kama usiku kama jana, akaniambia hivi eti tulale pamoja, na mimi nikakataa.
Ukakataa.
Nikasema hivi, mimi siwezi nikalala, ulinidanganya wewe tuna mke, hauna mke. Na wakati una mke na tena na watoto. Nikamwambia una watoto wangapi? Akasema mimi sikukwambia hivyo.
Mimi sikwambia, unisamehe. Nikasema mimi siwezi, nataka niende nyumbani. Akasema hivi, hamna, tulia tutayamaliza. Nikasema siendi. Mimi natoka.
Wewe ushawahi kufika Dar es Salaam?
Mimi sijafika.
Ndio mara ya kwanza.
Mimi nilikuwa naenda Lagala na Kalia
Ni wapi huko? Kigoma huko? Kwa hiyo
pamoja na Ikola.
Wapi?
Mwambao wa ziwa Kigoma.
Dar es Salaam kuja kufika kabisa kwa napasikia tu.
Nilikuwa napasikia tu, nilikuwa sijapajua.
Lakini ulipofika dada tu amekupokea tu vizuri.
Alinipokea vizuri.
Hata ulipofika tu ukamkuta huyu bi mkubwa, ukuhofu kwamba huyu mkeo au
Mimi alitupa maji tukaoga.
ukajua ni
Nikamwambia hivi, kwa nini mbona unidanganya eti hauna watoto tena na mke huna? Sasa huyu naye imekuwaje? Usifikirie hivyo.
Na hujawahi kuolewa?
Hamna.
Ndio kwanza hivi mume wako wa kwanza.
Tulijulishana pale usiku, ndio maana tukakuta ni ukoo mmoja. Mimi nilikuwa simjui.
Ulikuwa mjui?
Akaniambia wewe ni nani? Unatoka kwa nani? Nikamwambia nitakwambia kesho. Ndio maana leo nikamwambia. Akasema hivi. Akanipeleka taratibu, akaniambia unajua kwa nani? Nikasema napajua vizuri. Akaniambia unajua tena kwa nani? Napajua vizuri. Sasa wewe ni mjukuu wa nani? Nikamwambia hivi, ni mjukuu wa Bunela. Akasema ah, sasa mbona tuna undugu? Ndio ikawa hivyo.
Kwa hiyo kwani mmetoka kijiji kimoja?
Kijiji kimoja.
Kwa hiyo sasa utabaki uendelee kukaa na dada yako na mumeo au?
Hamna, mimi nataka kuondoka.
Unataka kuondoka? Umekuja na treni au na basi?
Nikuja na treni.
Kwa nini lakini umewafanyia hivyo wenzako namna hiyo? Unaleta mke, ukileta kama hivi mke mwingine unamweka kwingine mpaka uongee na mkeo. Kwa nini sasa umemdanganya dada wa watu kwamba hujaoa?
Kwa kweli ndani ya kuongea hauwezi kuongea yote ambayo yako sawa. Kwa sababu kama mapenzi kama umependa, hauwezi ukapenda eti ukaongea yote ya ukweli.
Kwa sababu ulimpenda ukaamua mdanganye.
Mimi naondoka. Na bado nimwambia nipe namba nipeleke kwa yule binti, alikataa.
Namba ya nini?
Namba ya simu nituongee na mama, amekataa.
Ah, anao namba mamako?
Amekataa kuongea na yule, asiongee na mama.
Wewe namba mamako unao kichwani? Unayo namba mamako?
Sina, nishasahau.
Ah, hauna simu?
Ninayo.
Au kuwa umemsave?
Yuko humo. Namba niliweka kwa huyo. Mimi nataka nirudi. Sio yeye, labda ni mapepo tu.